Asanteni sana. Karibuni sana kwenye hitimisho la maandamano, lakini mwanzo mpya wa maandamano mengine. Toka toka iye iyo. Toka iye iyo. Kulwa toka we na Doto atoke. Kulwa toka we na Doto atoke. We mkubwa, kwa nini ukatalie mlangoni? Utaki kutoka we, utaki kurudi ndani. Toka we na si tutoke. Fanya toka we, mama pumzike. Toka e, toka e, iye iye. Toka e, iye iye. Tangu ndugu yetu alipozaliwa siku zimepita miaka na miezi pia, watu wanamwimbia eti kasimama peke yake, anataka mdogo wake. Fanya toka we mama pumzike. Toka e, toka e, iye iyo. Toka e, iye iyo. Toka tukaseme kweli yo. Tumeambiwa tuitafute kweli yo, kwani kweli ndiyo itatuweka huru sisi yo na dunia yetu. Atuambizile Rasuli kipenzi cha Bwana Mungu, tuitamke kweli japokuwa yutungu. Tumeambiwa tuitafute kweli yo, kwani kweli ndiyo itatuweka huru sisi yo na dunia yetu. Tunakula sisi wanashiba wawe, toka o tukaseme kweli yo. Kazi sisi mishahara kwawe, toka we tukaseme kweli yo. Yeah. Asanteni sana. Jina langu naitwa Vitali Maembe. Tunafahamiana wengine, wengine ndio tunakutana leo. Tumekuwa kwenye kipindi cha siku 30 za maandamano, lakini maandamano haya sio ya mawazo yangu mimi au mawazo ya wachache, tulikuwa tunachukua mawazo ya watu wengi. Tumekwenda vijijini, njiani, mabarabarani, masokoni, Tunapiga muziki kama huu, watu wanatoa maoni, tunaingiza tena kwenye muziki. Hivyo leo nataka niwawakilishie album ambayo inaitwa Maandamano. Mtasikiliza nyimbo chache, lakini nyingine mtazipata, zitawafikia. Lakini mawazo haya ni mawazo ya watu wengi na ni majukumu ya watu wengi. Na uzoefu wangu katika maandamano hayo, nimeona kuna sehemu ambazo mimi natakiwa pia kuchukua jukumu langu kwa manufaa ya nchi yetu. Kwa wimbo huo watoka ni moja katika nyimbo hizo. Kwa hiyo tunaendelea. Vimekaza, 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 vimekaza. Ayano sikuambiwa mbwene kwa mato yangu. Haya sikuambiwa, nimeona kwa macho yangu. Wana kulalamikia, lakini unawachunia. Hao ndio Waswahili wale waliokupa cheo kile kwa kutumia katiba ile. Leo unaitupa kule, unawasomesha imla yako. Vimekaza, vimekaza, vimekaza. Nakupa kalata ya mali, nakupa kalata ya pesa. Kalata ya pesa ndio hii, nyeusi na nyeusi unaliwa, nyekundu ndiyo ya mali. Weka mali upate mali, weka amani uvune amani, weka chuki utavuna chuki. Labda nikwambie kinyumbani, huenda tukaelewana. Akena kakapi akasabo, akena kakaza okuliwa. Lola kikisoga mwana wane, tolagilulu pandike nsabo. Balozi, balozi, balozi liblangeti moto. Na mwewe, na mwewe, na mwewe na kifaranga cha kuku chonde. Na nguku, na nguku, na nguku cha ntutula nguku. Yeah. Sawa, pale mwanzo tuliposema toka tukaseme kweli, tuyaseme mambo yetu ya moyoni, ndio ambayo yanawafanya watu waandamane. Mambo yaliokuwa moyoni. Ukikaa nayo moyoni hayakusaidii wewe wala hailisaidii taifa. Ukizungumza, mtu mwenye majukumu yake atachukua majukumu, atarekebisha. Lakini pia na wewe unakuwa umetoa kinyongo chako. Lakini tusiwe kama kuku au ng'ombe kwamba mwenzako anatolewa kwenye banda, anachinjwa, wewe unanyamaza tu. Mwenzako anatolewa kwenye banda, anauzwa, unanyamaza tu. Haimsaidii mtu yeyote. Kwa kuzungumza, kwa kujadiliana kuhusu hatari zetu na mambo yetu mazuri, ndipo ambapo tunaweza tukaboresha maisha yetu. Sasa kwenye vimekaza, hayo ni malalamiko ya watu. Ni kweli katika nchi yetu, katika taifa letu la Tanzania, hali ni ngumu. Katiba inakanyagwa, utu wa watu unapuuzwa. Sasa ukichukia moyoni moyoni unaenda ukasababisha madhara makubwa. Lakini ukimwambia mtu Kwamba hapa unanikanyaga, na anashtuka, namkanyaga huyu, anatoa mguu wake. Kuambiana ndio muhimu zaidi. Kwa hiyo vyuma vimekaza, na tuseme kweli vimekaza. Maisha magumu tuseme kweli magumu, ili tutafute ufumbuzi. Kwa hiyo huo nao ni wimbo katika maandamano. Na hayo pia si mawazo yangu mimi, ni mawazo ya watu. Tunapopiga muziki mtaani, masokoni, njiani, wanazungumza. Sisi tunachofanya tunatia kwenye muziki, alafu tunawapelekea watu tena. Yeah. Today is my day. Today is my day. Oh, today is my day. Oh, na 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 na. Today is my last day to smoke. I have been a heavy smoker. I've smoked the import and exported ones. Oh, please, please, roll for me a big one. I want to smoke for the last time. Oh, today is my day. Oh, na, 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 na. Today is my last day to booze. I have been a heavy drinker. I've drunk from pots and bottles. Oh, please, waitress, swing me a mega bottle of spirit. I want to drink for the last time. Oh, today is my day. Oh, na, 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 na. Welcome to the performance. I feel very lucky and blessed to perform before you. You are a few people who are courageous enough to listen to this rebel music. Especially in this time when life is too tough. A lot of people are suffering from lack of freedom, lack of food, and lack of medicine. Suffering from low levels of education, low salaries, and low blood pressure. In this time, when others are sitting at their bottoms, enjoying, oppressing, stealing, killing, and suffering from high salaries, high tax robberies, high expenditures, high profit, and high blood pressure. In this time, when corrupt leaders lead music to the wrong path, using it to grab power, popularity, and stuff, scaring people, using music to tear down, while the purpose of music is to heal the broken souls, unify and uplift people. In this time, when music is abused by the people in power, controllers who control the media, which then dictate what good music is. Oh, today is my day. Oh, na, na, na. Yeah. Katika maandamano na majadiliano pia watu walilalamika kuhusu muziki, walitulaumu sisi wanamuziki sana. Walitulaumu wanamuziki kwamba tumenyamaza, hatuongei, hatusimami upande wao. Lakini pia sisi wanamuziki tunaishi magumu sana. Nyinyi mnajua hatari ya kuzungumza, ya kuimba ukweli. Kwa hiyo tuseme tu mamlaka zenye nguvu, watu wenye nafasi zao wawaache wanamuziki wawe huru kuimba wanachotaka, wasilazimishe wanamuziki waimbe kila wanachotaka, wasiolazimishe wanamuziki waimbe mapenzi tu, au wasiolazimishe wanamuziki wawapigie debe tu kwenye mambo yao, biashara zao, siasa zao na vitu vingine. Kwa hiyo ukisikiliza, ukiangalia, watu wamelalamika, lakini wanalalamikia ndani.
Nikisema niwachekeshe kuhusu maandamano, tangu tunatangaza siku ya kwanza maandamano day 1, maandamano day 2, watu wanauliza maandamano gani? Watu wanaogopa kwa sababu katika nchi yetu ya Tanzania maandamano ni kama vile tusi kubwa, lakini kumbe maandamano ni namna ya kutoa jambo lako la moyoni kumfikishia mtu anaweza kufanya ufumbuzi. Kwa sababu hali haikuwa nzuri, watu walilalamika. Kwa hiyo tunaendelea kuwasilisha malalamiko ya watu. Maandamano haya yote kwa ajili ya mapenzi ya nchi yetu. Tunachagua viongozi wetu wengi sana kwa sababu ni hodari wa maneno, lakini hatuwezi kula maneno. Kutuchezesha michezo hatari, wao wawajali, kwa kisu kutulambisha asali, hawaoni hatari. Hatukufuga nyuki tu, sisi tulifuga kuku, tulifaidi supu asubuhi hata usiku. Hatukulima nafaka tu, sisi tulilima na misitu, na ndiyo wetu urithi, ndugu zetu tunawaachia. Ukaingia moto, ukaunguza misitu, ukaingia utitiri, ukafanya ukatili, ukamaliza mako, haukuacha majogo shida. Umeingia moto, umeunguza misitu, umeingia utitiri, umefanya ukatili, umemaliza mako, haukuacha majogo shida. Kufumba na kufumbua, kabaki mmoja kuku. Watu tukaamua, ni heri tupike supu. Tukainjika sifuria, vipande tukavikatia, mmoja tukamuachia, supu wanaichochea, pembeni tukasogea, supu tunasubiria. Mara kaja analia, ati limetoboka sufuria, nyama zimevuja, mchuzi umebakia. Changa la macho. Umeingia moto, umeunguza misitu, umeingia utitiri, umefanya ukatili, umemaliza mako, haukuacha majogo shida. Ndugu zetu tunanyonywa, wengine wanafilisika, biashara zinakufa, shule zinakatizwa, na tuliowapa dhamana ya usalama wetu wanatafuta urafiki kwa Kaisari. Kaisari tumempa yake na yetu anaipola. Kaisari kachukua yake na yetu anaichukua. Kuweni makini na watawala, mkinona watawala, watawala wa siku hizi wanatuuzia vitanda kisha wanatunyima usingizi, kutuchezesha michezo hatari, wao wawajali.
Kisu kutulambisha asali, hawaoni hatari. Umeingia moto, umeunguza misitu, umeingia utitiri, umefanya ukatili, umemaliza mako, haukuacha majogo. Shida. Yeah. Wimbo huu ulikuwepo, lakini maandamano ya watu yameongeza ujumbe ndani yake, yameongeza vitu ndani yake. Kwa hiyo ukisikiliza utaelewa. Watu wanalalamika kwamba wananyonywa, biashara zinakufa, shule zinakatishwa, tozo kila sehemu, na pia hawaoni faida ya tozo. Watu wanalipa kodi, lakini kodi zao hawaoni zinaenda kufanya kitu gani. Kitu wanachoona, wanaona zinaenda kufaidisha wezi. Kwa hiyo wanakata tamaa na ulipaji kodi, kwa sababu kodi maana yake ni kusaidia, kuchangia maendeleo, kushiriki kwenye maendeleo. Lakini inapohama na kwenda kumfaidisha mtu mmoja, watu wanalalamika. Ni maandamano, watu wanaandamana, lakini wanaogopa kuingia barabarani, kwa sababu ukiingia barabarani unapigwa, unaumizwa, unavunjiwa heshima. Huo nao ni wimbo kati ya albamu ya Maandamano. Tunaendelea. Haya ni mawazo ya watu, haya ni maandamano ya watu. Baby, oh baby, Sheri, oh Sheri, najua ulipo mami, ila tatizo miguu yangu, wanasema nina miguu michafu Sheri, siwezi kanyaga zulia jekundu oh Sheri, najua ulipo mami, ila tatizo mdomo wangu, wanasema nina mdomo mchafu Sheri, siwezi ongea na mama mkweo. Oh baby, nimesimama kwenye round about ya haki mama kuelekea uchaguzi Sheri, na ngoja nione maajabu mami ya uchaguzi bila tume huru. Nimesikia sauti yako mami, ukinionya kwa milio ya tausi. Vitali we, Vitali wewe, Vitali we, Maembe wewe, wenzio wamenyamaza, wewe waimba nini tena? Wenzio wamenyamaza, wewe waimba nini tena? Kama si huku kusali ningekunywa, nijikute nimelewa nifike kwenu. Kama si huku kusali ningevuta, nijikute nimelanduka nitimbe Ikulu.
Oh baby, nimesimama kwenye round about ya haki mama na ngoja nione maajabu sheri ya uchaguzi bila tume huru. Mwaka niliyosafiri na Julius niliyajua kidogo mambo kiasi. Mwaka niliyosafiri na Bwana Ali nilijua kidogo yangu hali. Mwaka niliyosafiri na Benjamini kuna mambo na viji mambo sikuamini. Mwaka niliyosafiri na Bwajoni jua lake lilizama kabla jioni. Mwaka niliyosafiri na Hangaya mambo mnayo yaona ndiyo haya. Sisi kazi yetu sio kutunga. Sisi tunachukua ujumbe kwenye jamii, tunautia kwenye mziki, tunairudishia jamii. Kwa hiyo haya ni majumuisho ya maandamano ya watu. Watu ambao wanaogopa kuingia barabarani watavunjwa miguu, watapigwa na askari. Watu ambao wanaogopa wakiandamana hata wakivuka kesho watatekwa, watauawa. Watu hawa wametulalamikia, wametuzungumza na sisi, tumejadili nao. Kwa kifupi hata sisi pia tumelalamika. Kwa hiyo tumeyachukua maneno yake, tumeyaleta. Sisi tumesimama mstari wa mbele. Nikisema sisi namaanisha mimi na wengine msowaona wenye mapenzi na nchi hii. Tunaleta ujumbe, sio kwa ubaya. Ujumbe ufanyiwe kazi, nchi iende vizuri. Watu wanalalamika. Malalamiko makubwa, tume huru ya uchaguzi. Uchaguzi wanashiriki, lakini yanayopita si mawazo yao. Na hata kama ni mawazo yao, wana mashaka nayo kwa sababu tume si huru. Ni jambo rahisi tu. Weka tume huru, watu wakichagua wajiamini kwamba wao ndio wamechagua. Haya, tusikilize na walevi nao wanasemaje. We mama nani we, mwagize mtoto anilete mimi ninywe nilewe, niongee Kiingereza. Mtume mtoto anilete mimi nije ni uchape, ni uchape oh, nimwage ung'eng'e. Nikilewa situkani mimi wanalia, naimba naongea Kiingereza, naongea Kiingereza mama e. Ondoka ondoka we katika nyumba yangu, ondoka ondoka we katika nyumba yangu. Nilipokupata pesa za yule mgombea nikanywa nikalewa nikaanza kusema kizungu, on type my type isole waya waya. Nasi hatujambo, uchaguzi umeisha salama, ila mwenzetu ndo analalamika mgombea alomweka madarakani kwa kura yake mwenyewe hamsaidii mama, hana maana kwake, hana maana. Good morning house. I give you comradely salute. Salam. I'm the one who built you and put you where you are.
I hope you know about this. I haven't much time to spend here, but I would like to tell you something. Meetings come, meetings go. What shall I remember you for? What have you done for the betterment of life? Hii watu wanalalamika kwamba bunge haliwasaidii kitu. Wamechagua watu, lakini kwanza watu watakurudi kwao hawarudi. Ukishachagua ndo mpaka usubiri uchaguzi mwingine upite. Hili nalo ni lalamiko ambalo si serikali tu kulifanyia kazi, sisi pia tuanze kulifanyia kazi kwa nafasi zetu, kwa sababu uchaguzi unatumia gharama kubwa, na hizo gharama ni kodi zetu sisi. Wakati mwingine uchaguzi unatumia mpaka gharama ya maisha ya watu, watu wanapoteza maisha, lakini tunategemea tuna mwakilishi, kumbe hatuwakilishi chochote, anajiwakilisha yeye mwenyewe. Huu nao ni wimbo katika hiyo albamu ya Maandamano. Yeah. Kuna lalamiko kubwa ambalo watu hawaamini kama inaweza likaisha, lakini sisi tunaamini litaisha kama tutashirikiana. Wewe nahodha, ati nahodha, shusha tanga, pepo zimechachama, nanyi abiria pigeni mbizi muwezavyo, chombo kimechota maji, haya wanafiki vishuka, nipeni leo hilo jina baya mniue, soitakia mema nchi yangu, nipeni leo hilo jina baya mniue. Mlizani wamelala mkateta mbele yao, mkazani ni watoto mkasema mbele yao, wamewasikia mkipanga mniue, ati mkate kauli mzibe mdomo, ikibidi kwa kufuli, kama bado kiburi apewe nauli arudi kwao Sumbawanga. Walipowauliza nye, jamani Maembe kakosa nini? Bila haya mkajibwe, eti anatusema wala rushwa na sisi tumezoea. Ana uponda ufisadi na huo ni mradi wetu. Anatuvunjia heshima na sisi ni wanadini. Ramadhani tunafunga sie, Kwaresma tunafunga sie. Anaingilia maisha ya watu, hiyo sio tabia ya Watanzania. Kwanza tuna mashaka na uraia wake, na kuanzia leo ni marufuku redio yoyote kupiga nyimbo zake. Kisa anaimba ukweli. Wewe nahodha, ati nahodha, shusha tanga, pepo zimechachama, nanyi abiria pigeni mbizi muwezavyo, chombo kimechota maji, haya wanafiki vishuka, nipeni leo hilo jina baya mniue, soitakia mema nchi yangu, nipeni leo hilo jina baya mniue. Rushwa inakunyonya wewe mwananchi, ufisadi unakubonda wewe Mtanzania. Nataka kukuokoa unanigeuka. We jirani, wewe jirani yangu, wewe nyumba yako inachomwa, unaona moto unapiga kelele, ati naona moto, mi naona moto, mi nakuja kukusaidia, unaona wanao wanapoketea bila haya unaguna, eti kumbe taka za shimo tu za chomwa. Mheshimiwa Rais, naomba kijembe mimi nikalimie mpunga, na shamba kubwa linafika Dar es Salaam. Waheshimiwa wabunge, nipeni vijembe vingi mimi nikalimie mpunga, Na shamba kubwa linafika Dodoma, maembe maembe mie ng'ombe mwana yatima, wacha nikimbie niponye wangu mtima, ugali sini azima waisha kwa yangu nyama, ngozi yangu ndio njema kwa kuziwambia ngoma, ikipigwa Bagamoyo dunia nzima yavuma, dunia nzima yavuma mama e. Rushwa imepewa heshima, ufisadi umesimama wima, nami siwezi nyamaza kimya e. Nchi naangamia, vijana wanachekelea o. Nchi nateketea, wasomi wanachekelea. Watu wa nchini kwangu nyie, Watanzania wenzangu, tusijipake mavumbi, mkole kuwa mwembe ni sio kukosa ukumbi. Mijazi navunjika, sembuse sie mitumbwi, takuwa sie mitumbwi kweli. Watu wa kichalikani wazamia mkumbi, kuvua na ng'ongo siku kosa tumbi, kubwa limevunjika sembuse mie mtumbwi. Yani haya ni malalamiko, asante sana. Ni malalamiko wakati unajaribu kupambana kutetea watu, rushwa isiwadhuru sana, wao wanakuona wewe ni adui. Si mimi. Haya ni malalamiko ya watetezi. Mimi nimeatia kwenye muziki na ninawaletea. Leo hii ukizuia rushwa unaonekana ni adui. Leo hii hata ukiwaambia watu jamani msitoe rushwa hapa, hapa hatari, wanakuona wewe ndio mjinga. Lakini tukumbuke na tuelewe, rushwa ni adui wa haki na maendeleo. Na rushwa iliyolalamikiwa sana ni rushwa ya upendeleo, nafasi za upendeleo za kazi. Tunasoma wote, lakini kuna mtu ambaye tumemzidi kielimu, lakini yeye ndo anapata kazi, sisi hatupati kazi kwa sababu yeye ni mtu wa chama fulani, sababu yeye ni mtu wa imani fulani, sababu yeye ni mtu wa itikadi fulani. Wananchi wanaumia. Rushwa ya upendeleo, mikopo ya wanawake na vijana na walemavu. Walemavu wetu na vijana wetu hawakumbukwi kwa sababu sio wamoja wao, kwa sababu hawawasifu wanapokosea. Hayo ni malalamiko, hayo ni maandamano ya wananchi. Mimi nimesimama tu mstari wa mbele kuweza kuyahitimisha leo, lakini hii sio hatima, huu ni mwanzo mpya wa maandamano. Lengo tusikilizwe, mambo yatafutiwe ufumbuzi. Swala lingine linalolalamikiwa kwenye maandamano, watu hao ambao wanaogopa kusimama barabarani watavunjwa miguu, watatiwa vilema, wanazungumza kero za muungano. Muungano ulioifanya hii nchi yetu ya Tanzania bado ni kero, bado kero zake hazijatafutiwa ufumbuzi. Usawa haupo, haki haipo. Watu wanataka tena majadiliano, watu wanataka katiba mpya, watu wanataka nchi zao. Tukae tuzungumze, tutafute ufumbuzi. We mama mkandani, toka nje usikie, kutwa we kila siku ndani, toka basi usikie. Na we kaka ughaibuni, rudi Afrika usikie.
Wewe miaka yote mbalio, rudi basi usikie, kuna habari inavuma. Vuma, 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 vuma. Kwela safu safu wanapita uko Unguja mawe, uko Unguja mawe, kuna mtu kasimama kwenye kona ya jahazi, anahoji uhalali, uhalali wa muungano. Na mwingine kasimama juu ya kidau chake, analilia nchi yake, analilia Zanzibar. Huko bara nako kuna mtu kasimama juu ya kaburi lake, analilia roho yake, analilia Tanganyika. Vuma, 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 vuma. Safu safu wanapita wamejaa kwenye mitaa na mabango wameshika, ama wanalilia gesi yao, wanalilia korosho zao, wanalilia bandari yao. Na wengine wanajipanga waje wadai katiba yao, watadai mbuga zao, watadai migodi yao, watadai mlima wao, watawaua na wenzao. Kumbe imefika, kumbe haina hodi vita, kumbe imefika, kumbe imetoweka amani, kumbe imepita. Viongozi wanajivunia kuwa Watanzania, wananchi tunavumilia, tumechoka kuwa Watanzania, tumechoka, tumechoshwa. Viongozi wanajivunia kuwa Watanzania, wananchi tunavumilia, tumechoshwa kuwa Watanzania. Nchi imetiwa giza, macho yana kiu ya nuru. Kumbe si demokrasia, kumbe ni demokrasia, kumbe si demokrasi, kumbe ni democracy, demonstration of craziness. We mama mkandani, toka nje usikie, nawe kaka ughaibunio, rudi Afrika usikie, kuna habari inavuma Vuma, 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 vuma. Ya, asante sana. Ya, malalamiko ni mengi, nyimbo ni nyingi. Nafikiri ujumbe mnauelewa. Ya. Na kama kuna ugumu kwenye kuelewa, mimi mniulize. La kulijibu nitalijibu, nitakaolishindwa nitamwachia mlemchagua. Ya. Bado nasisitiza kuhusu rushwa kwa sababu rushwa ndio imetukandamiza sana. Katika ugonjwa tunaumwa mkubwa zaidi ni rushwa, na ndio malalamiko ya watu wengi, na washafikia hatua Watanzania wanasema tutafanyaje? Yaani ukisikia watu wanasema tutafanyaje, yani maana yake Hawana namna, wanaona wanaonewa kwenye kila sehemu. Nalimwa nene, nalimwa sanene, nalimwa nene, nalimwa sanene. Labda ni mimi au labda si mimi, labda nami nimo au labda misimo. Amia ndege, oh amia ndege, oh. Amia ndege, oh. Mwali we amia ndege, oh. Amia ndege. Mpunga baba, mpunga baba waliwao. Amia ndege. Ati ndege na mpunga wangu we. We kibaya na mpunga wangu we. Umtima na ua langu we. Ua langu. Rushwa na maendeleo yangu gege. Hali inakuwa ngumu we. Hasa kwangu masikini. Pale napotakiwa nitie mkono mfukoni mwangu ninunue haki yangu. Mifuko imejaa miba, rushwa imebeba mimba wallahi. Amia ndege, oh amia ndege, amia ndege, oh, mwali we amia ndege, oh, amia ndege. Punga baba, baba waliwa, amia ndege. Tuonyane vipi kwa mbonio, nasi hatutazamanio. Tukonyezane vipi nasi tupo gizanio. Makosa yote tenda mwanangu na lawama ije kwangu we. Lakini kosa la rushwa utalibeba peke yako. Hilo ni zito mwanangu, la hesabiwa mara tano kama kosa la wizio. Yani kuiba, kutamani kuiba, kuweka mali ya wizi, kumficha mwizi, kumtamanisha mwizi, yo ni kosa la wizi. Nakwambia wewe mwanangu, sababu wewe ni mdogo, alafu nakuweza. Wakubwa si wawezi, wakubwa wana vishindo, nami ni nyumba ya udongo tu, si miliki shindo. Rushwa adui wa kigege. Kipanga cheza ngoma, kipanga cheza ngoma, kipanga cheza ngoma, kipanga cheza ngoma, takupa mtoto wa kuku. Hati wanadanganya sana, eti toa rushwa upate haki yako. Hati walimdanganya dada, hati toa penzi ufaulu mitihani. Hati wakamdanganya kaka, hati toa chochote upate ajira yako. Hati wanadanganya sana, kaka njoo tuwaimbe, dada njoo tuwaimbe. Wana mikono mipana, wanaomba rushwa, wana matumbo mapana, wameshiba rushwa, wana midomo mipana, wanakula rushwa, wana midomo mipana, midomo mipana, midomo mipana. Amia ndege, punga baba, punga baba waliwao, amia ndege. Sahihi. Haya ni malalamiko na ndio maandamano yenyewe. Uzuri wa muziki kwamba uko huko nyumbani kwako unausikia. Ndio tushaandamana hapa, ndio tushaingia Ikulu. Unajua sasa hivi hapa Ikulu huko wanaona. Kwenye ofisi zao walofunga, walojifungia ndani maofisini wanaona. Walojifungia ndani majumbani mwao wanaona, wanasikia. Kwa hiyo wasiseme kwamba hatujawaambia. Tulichowanyima sisi ni fursa tu ya kutuvunja miguu basi, lakini malalamiko yetu yamefika. Yafanyiwe kazi ili nchi yetu iende vizuri. Lakini kuna mambo mengine sisi kama wananchi hatujui undani wake. Kwa hiyo kwa kuandamana kama hivi basi ndio waje kutufafanulia. Pengine hawakosei. Pengine kipo kifungu kinachowaruhusu watu kuuawa na wenye mamlaka kunyamaza. Sisi hatujui. Lakini tukilalamika ndo wanajua kwamba sasa watu wamelalamika. Na katika jambo kubwa ambalo watu wamelalamikia, watu kupotea, watu kupoteza maisha, watu kutoweka na watu kupotea kwenye mikono ya mamlaka, na mamlaka ikakataa. Sisi wanamuziki ni kufikisha tu kwamba jamani, wananchi wanalalamika hili. Sasa mtajua wenyewe kama mtakuwa mmewakosa watu, mkiamua mtuvamie sisi, sisi tupo. Hatuna ulinzi, hatuna chochote. Ukitupiga umetuonea, ukituacha unatuogopa. Sahihi, sahihi, sahihi. Tushapigwa sana kwa sababu ya kuzungumza, kufikisha ujumbe wa watu. Nchi nyingine au asili yetu sisi wa Afrika tunasema mjumbe hauawi. Lakini Afrika mjumbe unauawa vizuri tu. Sikiliza kisa hiki cha Walete. Utasumbu mukota ulume luchisesile, wakusalula nawe musalule, wakuchindika nawe muchindike. Livi mgozo, livi mgozo, livi mgozo, livi mgozo nwakuluwe, livi mgozo. Sitaki mwenzie basi, bora nende kwetu. Sitaki mwenzake basi, bora nende kwetu. Kwetu ngoma iendi buleo. Usipocheza wewe, hata kuku atacheza. Usipocheza wewe, jirani we, hata ng'ombe watacheza. Kama mwani tondo mwele kwa ninayosema, sizimi wangu mkole itakesha ingoma paka mwafuate yale ayatakayo kalima mawe. Ah, livi mgozo, oh, livi mgozo. Wamekuwa wanasifika kwa roho mbaya na hila, hasa wanapotumiwa na wanasiasa wenye hila, wanafikia kuwa watu wasio na hatia. Waliniua juzi usiku giza totolo, Leo anakutana nami mchana kweupe kwenye kichochoro. Yale wakuta si madogo, wana haki ya kuzimia. Yale wakuta si madogo, wana haki ya kuzimia. Walinipiga sana ye, wakazani nimekufa, wakanitisha sana ye, wakazani nitanyamaza ye, wakanitisha sana ye, wakazani nitaogopa ye. Nani anakuja nakuja na nini? Hatuogopie. Nani anakuja katumwa na nani? Hatuogopie. Funga funga vyombo tawanyika, azima muziki, hatuondokie. Walete, walete, walete tena. Walete babu, walete, walete tena. Lete kalandinga, lete londo, lete pila. Bado hatujakoma kuwasema mafisadi, walete tena. Bado hatujakoma kuwaimba wala rushwa, walete tena. Bado hatujachoka kuilinda nchi yetu, walete tena. Waje na mabomu ya machozi, walete tena. Waje na maji ya kuwasha, walete tena. Waje na mibangi watu bambikize, walete tena. Nani anakuja nakuja na nini? Atuogopie. Nani anakuja katumwa na nani? Atuondokie. Funga funga vyombo tawanyika, azima muziki, atuondokie. Walete, walete, walete tena. Na nafikiri umesikia hapo kuna sound imeongezeka, alafu pia kuna mlio umeusikia, watu wanaweka kumbukumbu, kila kitu umesikia. Kwa sababu ya kwamba ninapokuwa nimesimama peke yangu hapa nikasema sisi, ndo namaanisha na hao wengine unasikia sauti zinatoka upande mwingine, ni kwamba tupo wengi na hatuishi. Unaweza ukamuua mwanamuziki lakini huwezi kuua muziki. Kwa hiyo ni kwamba tu utaratibu wa leo tumekubaliana kwamba kamera zinionyeshe mimi wa mstari wa mbele, hao wengine wasionyeshwe, lakini wapo. Kwa hiyo tunaandamana kwa sababu hatuandamani kwa sababu ni mazoea au kwa sababu tuna hamu sana ya kuandamana. Tunaandamana kwa sababu tunaumia moyoni na hatuwezi kuishi na haya maumivu. Sisi ukisikia tumeanguka, tumekufa, ni haya maumivu ya watu, malalamiko ya watu. Kwa hiyo tunajaribu kuyatoa tu angalau na sisi tuongeze siku za kuishi. Lakini watu wanatulalamikia sisi wakiamini kwamba sisi tuna uwezo wa kuzifikisha sauti hizi kwenu nyinyi wenye mamlaka, mkatafuta ufumbuzi. Sio kwamba sisi tunaweza kutafuta ufumbuzi, hapana. Sisi ni daraja tu, nyinyi wenye mamlaka tuliowachagua na wengine ambao mmejichagua kwa pesa zenu na rushwa, kwa sababu tayari katiba imeshaweka, basi watumikieni wananchi, wapeni nafuu. Watu hawataki kutekwa, watu hawataki kuuawa, watu hawataki kudhulumiwa jasho lao, na hawataki kudhulumiwa utu wao. Simama hapa mbele, nimebeba tu mizigo ya watu wengine. Watu wanaumia, watu wanalalamika, taifa lazima lijue haya ni maandamano kweli, haya ni maumivu kweli, na kuna usaliti ndani yake, kansa ya usaliti.
Walimu hawaandamani kwa sababu wanaamini katika asilimia kubwa ya walimu ambao wanateseka na kunyanyasika, ipo asilimia chache itapendelewa. Walimu wote wanaamini yeye ni mmoja katika ile asilimia chache, kitu ambacho si kweli. Nimalizie kwa wimbo mmoja kuhitimisha maandamano haya. Tamalizia kwa wimbo unaohusiana na madawa ya kulevya, kwa sababu sasa hivi limeonekana jambo la kawaida tu, mtu yote anaweza kaingiza, alimradi tu awe na mipango na watu wenye mamlaka. Na ndugu zetu wanateseka, ndugu zetu wanaumia. Kwa hiyo ndugu zangu, huu pia si ujumbe wangu, nimetumwa tu kuufikisha kwa waandamanaji hao. Kwa hiyo wahusika, pokeeni maandamano haya. Kachi, kachi, sikiliza. Jana tarehe 9 mwezi wa 12 tunakumbuka Tanganyika ilipopata uhuru. Lakini vijana wengi wa Tanganyika hawapo huru. Wengi hawapo huru kwa sababu wamerudi kwenye utumwa. Wamekuwa watumwa wa ulevi. Wapo wanaolewa madawa ya kulevya, wapo ambao hawawezi kuishi bila pombe, hata kama hawana kipato lazima wanywe ili waishi, na ndio msingi waliotengenezewa na ndio shimo waliotumbukizwa. Wapo vijana walevi wa madaraka ambao wanafikia kutumia madaraka yao kutishia uhai wa watu, kutishia uhai wa Watanzania wenzao, na huo ni ugonjwa mkubwa na ni utumwa mkubwa. Lakini bado tunalia na utumwa wa madawa ya kulevya. Asumu ya teja, sumu ya teja, segelea. Asumu ya teja, sumu ya teja, segelea. We sumu ya teja ukonga keko segelea. Asumu ya teja ukonga keko segelea. Asumu ya teja, sumu ya teja, segelea. Machizie mwenzenu unaozea segelea. Machizie mwenzenu unaozea segelea. Askari walinikamata na bangi mbili mkononi. Masto amenilukia na kubeli mdomoni. Askari walinikamata na kete mbili mfukoni. Masto amenilukia na jidunga mkononi. Afande nilimwambia we afande usinipeleke nitakupa bukso 5. Afande usinifikishe nitakupa bukso 7. Afande kago, afande kago.
Afande Kagoma, afande Kagoma. Kesho mahakamani kidhibiti ubaoni. Kesho mahakamani kidhibiti ubaoni. Machizie, sasa nifanyeje mie? Masela, sasa nifanyeje mie? Ah. Aha. Masela wauni. Masela wauni, wapelekeni madem zenu saluni. Masela wauni, wapelekeni madem zenu saluni. Wecheza singe, wesinge, acheza singe, wesinge, ingia kati, ingia kati, masela ingia kati. We nani kaleta londo maskani? Nani kaleta pila maskani? Nani kaleta londo maskani? Nani kaleta pila maskani? Cheza jiangalie, jiangalie, we cheza jiangalie, jiangalie, acheza jiangalie, jiangalie, acheza jiangalie. We cha mgando, we cha mgando, aye cha mgando, we cha mgando. Twende sasa, twende sasa, twende sasa, twende sasa. Masela wauni, wapelekeni madem zenu saluni. Masela wauni, wapelekeni madem zenu saluni. Wecheza singe, we singe, acheza singe, we singe, acheza singe, we singe, acheza singe, we singe. Iko kaa chini, kaa chini. Yeah. Ya, unaona tuna tuni za kuchezeka, za kufurahia, lakini namna ambavyo tunapelekwa pelekwa na kusukumwa sukumwa, tunajikuta hata tuni zetu za kufurahia tunatia nyimbo za huzuni, kwa sababu tumejawa na huzuni toka kwenye unyayo mpaka kwenye kichwa, na ndio maana tunaandamana. Tazama, kwa nini tunaandamana? Haya ni mambo ya msingi kabisa. Wenzetu wanaporwa ardhi. Ardhi ndio msingi wa utu. Mtu hawezi kuzalisha, hawezi kuishi bila ardhi. Lakini mtu anaporwa, mtu anaamua tu kwa sababu yeye ana nguvu na namna fulani anapora tu ardhi. Umeona? Watu wanaporwa mpaka makaburi. Usalama wetu, watu wanakabwa. Watu wanabakwa. Watu wanatekwa. Lakini aliyebakwa kwa sababu si mtu wa nasaba ya utawala, basi wanasema amebakwa kwa uzembe wake. Yaani wewe uliotendewa kosa ndio unakandamizwa na kosa lingine. Ajira, ajira sawa ndio tunacholalamikia. Haya ndio mambo matano ambayo tunalalamika. Tunalalamikia tume huru ya uchaguzi. Sio tunakwenda tu kila siku tunapiga kura tunaondoka, tunapiga kura tunaondoka, lakini tuliyemchagua hata sisi wenyewe hatuamini kwamba ndio yeye tumemchagua. Katiba ya watu, tunataka katiba ya watu. Katiba ambayo tutaiweka sisi, si katiba hii ya kurithi kutoka kwa wakoloni. Hivi ndivyo watu wanavyolalamika. Nikirudia, nina maana watu wanalalamika, wanataka ardhi yao iwe ni ardhi yao, na kama itatolewa itolewe kwa mujibu wa sheria na wao walipwe fidia. Lakini pia watu wanalalamika juu ya usalama wao. Watoto wanalia, baba katoka kaenda, hujui kama atarudi tena. Watu wanatekwa, mamlaka zimenyamaza. Haya ni maandamano, tunaandamana. Tunaandamana kwa sababu tunataka ajira sawa. Kama yule amesoma amepata ajira, na mimi nikisoma nipate ajira. Isiyo kwamba mimi nimesoma sipate ajira afu yule hajasoma anapewa ajira kwa sababu yeye tu ni chawa. Tume huru ya uchaguzi ndio ukweli ulipo hapa. Mimi siwezi kufafanua zaidi.
Lakini katiba ya watu tumeshapoteza pesa nyingi, kwa sababu tulishakubaliana tunataka katiba, tukafanya michakato, tumepoteza pesa nyingi, afu tunaonekana tumepoteza makaratasi tu, kumbe ni pesa nyingi imepotea. Kuna watu wamepoteza uhai humo, lakini leo hatuna katiba tena, tunataka tuanze tena mchakato. Lakini katiba ndio itakayotulinda sisi, lakini katiba hiyo hiyo ya kwetu sisi watu, na sio katiba ya mtu fulani. Kwa hiyo leo ndio kilele cha maandamano yetu yale ya siku 30. Kilele maana yake ni kwamba unapoona mtu anatembea anakwenda kwenye mti anapanda, ukimkuta kileleni usifikiri sasa akifika kileleni ndio anashuka. Sasa yule mtu anapaa mpaka watu wapate haki yao. Kwa hiyo nimalizie tu kwa kauli ya Abdilatif Abdalla, kwa kuwa ni haki yangu sitahayari kudai, nitatumia nguvu zangu madamu ningali hai, nilipate fungu langu japo kwa ya ghali bei. Kwa hiyo wale wote wanaoshindwa kuandamana kwa sababu watauawa, watavunjwa miguu, watateswa, nifikishieni malalamiko yenu, nitayatia kwenye muziki na muziki utaandamana na sauti zenu zitasikika. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, taifa litajengwa na wenye moyo. Asante.